Ukiangalia kwenye aya suratul Nisa, Allah ameweka qaid wa yattabi ghaira sabilil mu'minin. Ukiangalia hadithi ya Mtume sallama hapa, Mtume sallama amesema wa sunnatil khulafa'ir rashidin almahdiyyin min ba'di. Kuna jambo la kuzingatia katika hilo. Kwa nini asitosheke Mtume sallama kusema fa alaykum bisunnati, akaendelea? Ina maana kuna umuhimu sana kuangalia hawa wanafunzi wa Mtume sallama walitekelezaje mafundisho ya Mtume. Ndio ile ufahamu wa wema waliotangulia. Walifahamu vipi hawa? Huu Uislamu waliufahamuje? Abu Bakar, Umar, Uthman, namna walivyofahamu wao ndio ufahamu sahihi. Huo ndio ufahamu sahihi. Ukinyume na hao ni ufahamu mbaya, ni ufahamu mbaya, ni ufahamu mbaya. Angalia katika hadithi nyingine, hadithi ya Mtume sallama alipoelezea kuhusiana na kugawanyika umma, hadithi iftiraq, hadithi ya Muawiya radhiallahu anhu akielezea iftiraqul umma, umma kugawanyika. Mtume salama alitabiri kwamba umma utagawanyika wa Kiislamu, lakini sio kwamba alitabiri na maana ni jambo lenye kuridhiwa, la, ni jambo kauni, lazima liwepo, Allah alishaliumba. Sawa, ni jambo ambalo Allah alishaliumba, lakini sio kwamba bwana unajua Mtume alishatabiri, kwa hiyo bwana mimi nitafuata Uislamu naona. Angalia Uislamu waliokuwa nao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya umma kugawanyika. Uislamu ulikuwa ni upi? Ndio, Uislamu ni upi? Ni ule aliokuwa nao Abubakar, Umar, Uthman. Mtume salama baada ya kuelezea kuhusiana na kugawanyika kwa umma, umma utagawanyika makundi 72. Umma wa Kiislamu, umma wa Kiislamu akikusudiwa ummatul ijaba, Waislamu wale waliomuitikia Mtume salama watagawanyika makundi 72. Mtume akasema makundi yote yanastahili adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kundi moja. Mtume akaulizwa, man hiya ya Rasulullah, kundi lipi hilo ya Rasulullah? Tuambie. Waliomuuliza ni masahaba wa Mtume sallama. Kipindi hicho wanauliza hakuna makundi aslan, ni wao peke yao. Wakamuuliza kina nani hao ya Rasulullah? Mtume sallama akawajibu majibu haya, akawaambia ma ana alayhi al-yawma wa ashabi, ni wale watakaokuwa juu ya yale ambayo niko nayo mimi leo na masahaba wangu. Silitosha Mtume salama angesema humul muslimun, sio? Angeweza kusema hivyo, lakini aliyokusudia watagawanyika ndo hao Waislamu wenyewe. Sasa utagawanyika, Waislamu watagawanyika. Walioko sahihi kina nani ya Rasulullah watakaonusurika? Ni wale watakaokuwa na msimamo nilionao mimi leo na masahaba wangu. Kwa nini Mtume salama aike qaid na masahaba wangu? Kuna umuhimu sana wa kuangalia Uislamu walioshikamana nao masahaba ni upi. Kwa nini? Kwa sababu masahaba, Mtume salama alikufa akaacha Uislamu hawajagawanyika aslan, sio? Baada ya kufa masahaba walifikiwa na makundi. Masahaba walidirikiwa na makundi. Makundi yalizuka, masahaba wako hai. Baada ya makundi kuzuka, masahaba msimamo wao ulikuwa ni upi? Huo sasa ndio Uislamu sahihi. Huo ndio Uislamu ambao indikana Muislamu shikamane nao. Na hiyo ndiyo njia ya wema waliotangulia hao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo nimekutajieni aya za Qur'ani, nimekutajieni maneno ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hebu tuangalie hao masahaba na wenyewe nao walinasihi vipi? Masahaba walielekeza vipi? Ni muhimu pia ujue, kwa sababu tumeambiwa tushikamane na njia ya Uislamu waliokuwa nao wao, sio? Kwani wao walielekeza vipi baada ya makundi kuzuka? Umma umegawanyika, kuna watu wanapambana, kuna watu walizuka Waislamu wakawa wanaitakidi masahaba ni makafiri. Maana pengine Waislamu wanashangaa. Aliyomuua Uthman bin Affan radhiallahu anhu si kafiri, sio Myahudi. Hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo. Walikuwa ni Waislamu waliomuua Uthman, makhawariji kutoka Misri. Ndio maandamano ya kwanza kufanyika katika umma wa Kiislamu, maandamano ya kwanza, wakaondoka na damu ya Uthman radhiallahu anhu. Ndio maana ahlul ilmu wamekemea sana mambo ya maandamano, kwa sababu asili yalivyoingizwa tu kwenye Uislamu yakamua sahaba. Maandamano yaliondoka na damu ya Uthman.
Waliomua ni Waislamu wakiitakidi Uthman ni kafiri. Je, ni kweli? Abadan. Lakini ule Uislamu aliokuwa nao Uthman bin Affan ndio ulikuwa Uislamu sahihi alioacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliyomuua Ali bin Abi Talib anaitwa Abdurrahman ibn Muljim. Abdurrahman ibn Muljim qari'ul Quran, hakuwa jahil. Katika utawala wa Umar bin Khattab, khilafa ya Umar, Umar bin Khattab aliwatumia watu wa Iraq akawaambia na kutumieni Abdurrahman ibn Muljim qari'ul Quran, mtu ni msomi wa Quran lakini hakuwa sahaba, na kutumieni akusomesheni Qur'ani. Alitumwa na Umar bin Khattab kwenda Iraq kusomesha Qur'ani Abdurrahman ibn Muljim, lakini ndiyo aliyomuua Ali bin Abi Talib. Nini? Ali kafiri. Sasa vipi sasa Ali anakuwa kafiri? Ikiwa Ali ni kafiri, nani atakuwa Muislamu katika dunia hii? Akamua, aliyomuua Ali bin Abi Talib Muislamu, Abdurrahman tena ni hafidhul Qur'an, msomi hasa, sio jahili. Tayari ndio yale makundi yaliyotahadharisha Mtume yalizuka sasa, wakaanza kupambana na masahaba. Wale masahaba wakaonekana wanauharibu Uislamu, kumbe hawauharibu, ndio Uislamu walioachiwa na mtume wao sallallahu alaihi wasallam, na ndio Uislamu itekana na wao pia washikamane nao. Wote tushikamane na Uislamu, tusiwageukie kuwashambulia kama hawa walivyowashambulia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ana maneno anasema, ittabi'u, fuateni. Anawaambia matabi'i kina Ibrahim Nakhai katika wanafunzi wa Abdullah bin Mas'ud, Iraqi huko Kufa, ittabi'u, fuateni, wala tabtadi'u, msizushe mambo, msiongeze ongeze. Kwa nini? Faqad kufitum, mmetoshelezwa nyinyi. Baadhi ya riwaya anasema faqad kafakum ashabu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba washakutoshelezeni nyinyi, fuateni tu. Uislamu ni dini ya kukopi na kupesti. Tunakopi kwa masahaba, tunaingiza kwenye vitendo vyetu, sio kuanzisha wala sio kubuni mtindo wako. Huo ndio Uislamu sahihi. Ukale, sio? Ukale kwenye Uislamu inatakikana ukale, ule Uislamu wa kale ule tuendekana tushikamane nao, na ndio Uislamu sahihi huo. Haya, kiangalia huyu ni Abdullah ibn Abbas ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Kwa maneno ya aima kabla yake tuangalie maneno ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, nataka niwaonesheni namna masahaba walivyotilia umuhimu kuwarudisha Waislamu kwenye Uislamu waliokuwa nao masahaba wenzao waliotangulia, na waliokuwa wanaelezwa maneno hayo hawakuwa masahaba, walikuwa ni watu baki. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu katika utawala wa Ali bin Abi Talib, Ali alipambana na makhawariji sana mpaka wakamuua radhiyallahu anhu, walimuua dhulma. Sasa siku moja Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu akamuomba ruhusa, akamwambia naomba mimi nikajadiliane nao makhawariji, wana shida gani hao? Ali akamwambia hapana bwana, watakuua hao. Akamwambia hapana, watu niue inshallah. Wewe ni ruhusu ya Amira al-Mu'minin. Ni Amirul Mu'minin, sio? Lazima uombe ruhusa kwa kiongozi. Akamwambia Allah, nenda. Ilikuwa makini, akamwambia sawa. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu katika mambo aliyojadiliana nao Abdullah ibn Abbas, katika jambo alilojadiliana nao, angalia maelezo, aliwafuata makhawarij walikuwa wamejitenga, wanaitwa al-Haruriyya. Makhawarij wamejitenga huko wenyewe, wanaitakidi Ali ni kafiri. Dalili yao, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, ndio dalili yao. Kwa hiyo Ali, Aisha, wote makafiri nyinyi. Ndio imefikia hivyo. Kwa hiyo masahaba wakaitwa makafiri. Abdullah ibn Abbas akaondoka, akasema ngoja niwafuate. Akaenda akawafuata kule, kavaa joho lake zuri. Kuna mjadala mrefu sana, lakini nitaangalia mahali shahid. Abdullah ibn Abbas akasema, qultu lahu, niliwaambia hao. Aliwaambia kina nani? Makhawariji wale waliokuwa waliozuka wakasema Ali ni kafiri, Aisha ni kafiri. Waliokuwa wanasema maneno hayo. Abdullah ibn Abbas akawaambia qultu lahu, nikawaambia wao, Ataitukum min indi ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam. Sikizeni maneno ya sahaba anayewaambia, si masahaba, ni watu wamekhalifu njia waliokuwa nayo masahaba, bali wanaitakidi masahaba ni makafiri. Abdullah ibn Abbas alipowafuata tu akawaambia maneno haya, ataitukum min indi ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, nimekujieni mimi ninatoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ina maana mjue mimi ni nani, sio mimi si mwenzenu, mimi ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ataitukum min indi ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam almuhajirin wal ansar. Tena nimetoka katikati ya kundi la muhajiruna na ansar. Tulisema muhajirun ni masahaba waliohama na Mtume sallallahu alaihi wasallam Maka kwenda Madina. Ansar ni masahaba waliompokea Mtume sallallahu Madina pale, hao ndo ansar. Kwa hiyo akamwambia minal muhajirina wal ansar wa min indi ibn ammi nabii sallallahu alayhi wasallam, na pia mimi nimekuja kutoka, mimi ni mtoto wa ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, sio sahaba tu, mimi pia ni ahlul bait. Kwa hiyo mjue mimi ni nani pia, sio? Mimi ni mtoto wa ammi yake Mtume sallam, mzee Al-Abbas radhiallahu anhu ni mtoto wa Abbas, ammi yake Mtume sallam, na mimi ni mtoto wa ammi yake Mtume sallam, wasihi na ni mkwe wake. Wa alaihim nazala alquran, wa alaihim nazala alquran, na juu ya masahaba Qur'ani imeteremka. Qur'ani imeshuka kwa kina nani? Kwa masahaba wa Mtume sallam. Ukisikia zile dhamiri za khitab, walikuwa wakizungumzishwa wa kwanza ni masahaba wa Mtume sallam. Abdullah ibn Abbas anawaambia makhawariji, hii Qur'ani mnayowakufurisha nayo imeshuka kwao. Hao masahaba mnawaona makafiri, hiyo aya waman lam yahkum bima anzala Allah imeteremka kwao, na Mtume akawaelezea maana yake na wakaifanyia kazi. Wa alaihim nazala alquran fahum a'lamu bita'wilihi minkum. Fahum, hao masahaba wa Mtume sallama, a'lamu bita'wilihi minkum, wanajua zaidi tafsiri ya Qur'ani kuliko nyinyi. Mmemwelewa Abdullah ibn Abbas? Jamani, masahaba msiwaite makafiri, Qur'ani imeshuka kwao na wao wanajua zaidi tafsiri ya Qur'ani kuliko nyinyi. Nyinyi Qur'ani inashuka hampo. Kisha akawaambia walaisa fikum minhum ahad. Alafu jiangalieni katika hao masahaba hakuna yoyote yuko na nyinyi. Maana yake nini? Watu wowote, Waislamu wowote ambao watakuwa na msimamo ambao hawakuwa nao masahaba wa Mtume sallallahu wako kwenye batil. Abdullah ibn Abbas alitolea dalili ya kwamba nyinyi makhawariji mko kwenye batil. Hebu jiangalieni jamani, mbona katika nyinyi hakuna sahaba? Hamjioni? Kwanza mmezuka itikadi yenu, alafu hakuna sahaba anayewaunga mkono. Hamuoni tatizo hilo? Ina maana kutofautiana na masahaba ni tatizo, ndugu zangu. Kutofautiana na wao ni tatizo. Abdullah ibn Abbas huyo anasema. Kisha akasema liuballighakum ma yaqulun wa uballighahum ma taqulun, nimekuja leo nikufikishieni yale wanayosema masahaba na wao nikawafikishie mnayoyasema. Mna nini la kusema? Leteni hoja zenu. Walileta pale hoja zao, Abdullah ibn Abbas akazijibu zote, akawajibu hoja zao zote, akaondoka na kundi la watu zaidi ya 70, wakasema kweli tulikuwa tumekosea. Hao ndio masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao washirikina makafiri waliwaita wapumbavu. Na kuna baadhi ya Waislamu leo wanasema kama wale pia washirikina, kushikamana na mambo ya masahaba bwana, ndio Uislamu huo sasa, ndio Uislamu sahihi huo. Athari ya kwanza hiyo. Abdullah ibn Abbas amestadili upotevu wa makhawarij kwa kutokuwa pamoja nao yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia Abdullah ibn Abbas akastadili na haki waliokuwa nayo masahaba kwa maneno mengi, akasema wa alaihim nazala alquran, masahaba Qur'ani imeshuka juu yao, fahum a'lamu bita'wilihi minkum, masahaba ndo wanajua zaidi tafsiri ya Qur'ani kuliko nyinyi.
Hilo ndio nitakana mjue. Kwa hiyo mtu akikuelezea aya, tafsiri ya Qur'ani, unamwambia hiyo tafsiri unaonipa ndugu yangu ndio tafsiri waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallama. Asije akakuingiza walipoingizwa hawa maharuria makhawariji. Huyo ni sahaba gani? Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Kuna sahaba mwingine anaitwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Maneno haya athari Abdullah ibn Abbas ametaja Ibn Abd al-Barr katika Bayan Fadl al-Ilm wa Bayan al-Ilm wa Fadli. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, athari nyingine ndefu, lakini tutaelezeana insha Allah mahali shahid. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wote mnamjua ni nani, ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada ya Mtume sallama kufa siku moja alifatwa na Abu Musa al-Ash'ari asubuhi asubuhi baada ya salatul fajr. Abu Musa al-Ash'ari ana jambo kubwa. Akamwambia nini? Akamwambia kuna jambo bwana nimeliona, lakini twende utaliona. Kuna nini? Abu Musa al-Ash'ari ameenda msikitini akakuta watu wamekaa viduara duara, hilaka. Wamekaa hilaka. Wamekaa viduara msikitini, wameweka mawe katikati. Alafu mmoja wao anamwambia kabiru mia, leteni takbira mia. Allahu akbar, wachukua mawe wanahesabu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mia. Halilu mia, leteni tahlili mia. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Si adhkari hizo. Sasa Abu Musa al-Ash'ari anasema ni kitu kipya, mimi sijawahi kukiona. Abu Musa al-Ash'ari ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hebu twende tukasaidiane. Abdullah ibn Mas'ud alipofika pale msikitini, ameingia tu, akasema maneno haya yafuatayo. Na akasema maneno haya yafuatayo. Akawaambia Abdullah ibn Mas'ud akawaambia, kwanza aliwauliza Abdullah ibn Mas'ud alimuuliza Abu Musa al-Ash'ari, uliwaambiaje? Akamwambia mimi sijawaambia chochote, nasubiria amri yako. Akamwambia afala amartahum an ya'uddu sayiati, kwa nini hujawaamrisha wahesabu makosa yao? Wa dhamintu lahum alla yadhi'a min hasanatihim, na ukachukua na mimi nachukua dhamana kwamba hawatopoteza mema yao. Anasema thumma madha, Abu Musa anasema kisha akaondoka, wa madhaina ma'ahu, na mimi nikaondoka naye. Abu Musa al-Ash'ari akaondoka na nani? Abdullah ibn Mas'ud, wanakwenda msikitini kushuhudia hilo tukio. Hata ata halaqatan min tilka alhilaq, mpaka akafika kwenye halaka miongoni mwa zile hilaq, vile viduara duara msikitini. Fawaqafa alayhi, Abdullah ibn Mas'ud akasimama pale katikati yao. Faqala, akawaambia hivi, ma hadha alladhi arakum tasna'un, ma hadha alladhi arakum tasna'un, ni nini, jambo gani hili ambalo naliona mnafanya? Mnafanya nini nyinyi? Qalu, wakasema wale watu ni masahaba wako msikitini, wale watu sio masahaba, sio masahaba, wako msikitini na ni waislamu. Wakasema ya Aba Abdurrahman, hasa, hizi ni kokoto tu, na'uddu bihi takbira, tunahesabu kwazo takbira, watahlila watasbih, tunahesabu tahlili na tasbihi pia, tunatumia kokoto tu ya Aba Abdurrahman. Qala, akasema Abu Abdullah ibn Mas'ud, fa'uddu sayiatikum, hesabuni mabaya yenu, fa ana dhaminun, mimi nachukua dhamana, alla yadhi'a min hasanatikum shay'un, ya kuwa haitopotea katika mema yenu, katika jema lenu chochote. Waihakum, kwanzia hapo kwani makini tabi, akawaambia waihakum ya ummata Muhammad, ule wenu nyinyi, maangamivu yenu nyinyi, enyi umma wa Muhammad, mbona mnaangamia? Ma asraa halakatakum, mbona mnaangamia haraka sana? Sasa ukiangalia haraka haraka sasa, kwani kusema takbira tahlila ni kuangamia huko?
Lakini Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, mbona mnaangamia haraka sana? Kisha akasema, haulai sahabatu nabiyikum mutawafirun, hawa masahaba wa mtume wenu wako wengi wametapakaa. Haulai sahabati nabiyikum mutawafirun, hawa masahaba wa nabii wenu wako wamejaa. Ahlul ilmi rahimahumullah ta'ala ukielezea athari hiyo wanasema makusudio Abdullah ibn Mas'ud kuwakumbusha hawa, kuambia mbona masahaba wa Muhammad wamejaa, maana yake kwa nini msiwaulize kuhusiana na mambo ya ibada? Ibada ipi tufanye, ipi tusifanye? Waulizeni masahaba hao, mbona wamejaa? Kisha akasema wa hadhihi thiyabuhu lam tubla, na hizi nguo za Mtume sallama hazijachakaa bado. Wa aniyatuhu lam tuksar, na vyombo vyake havijakatika, havijavunjika. Walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, innakum, hakika nyinyi mlioko msikitini hapo mnahesabu hivyo vimawe, la ala huda, innakum la ala millati ahada min millati Muhammad, hivi nyinyi mko kwenye dini ambayo ni uongofu zaidi kuliko dini ya Muhammadi. Muona maswali aliyouliza, hii dini yenu mnayoileta leo ndiyo yameongoka au dini ya Muhammad? Kisha akawaambia au muftatihu baba dhalala, au ndo mmefungua mlango wa upotevu sasa, mmeanza kupotea mapema, alafu wameanza kupotea na masahaba wako. Kwa nini wasiwaulize masahaba kuhusiana na ibada za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kwa hiyo Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akawakumbusha na kuwakemea wale kwa kuwarudisha, kuwauliza nani? Masahaba wa Mtume sallama. Kwa hiyo Uislamu, ukitaka kujua Uislamu sahihi hasa, wewe angalia Uislamu waliokuwa nao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio Uislamu sahihi, wala ghair. Huo ndio Uislamu sahihi. Sasa wale watu baada ya kukemewa maneno haya wakasema hivi, qalu, wakasema ya Aba Abdurrahman, ewe Abu Abdurrahman, ma aradna illa alkhair, sisi hatujakusudia isipokuwa khairi bwana, sio shari ya Aba Abdurrahman, ewe sahaba, sisi tunakusudia khairi. Abdullah ibn Mas'ud akawajibu akawaambia, wa kam min muridin lilkhairi lan yusibahu, ni wangapi wanakusudia khairi kwenye dini ya Allah lakini hawaipati hiyo khairi. Kwa nini? Wanakhalifu njia sahihi. Wanakhalifu njia sahihi. Mathalan, mtu anakusudia kwenda Dodoma, njia ya Dodoma ni hii hapa, alafu anashika njia kwenda Babati. Shehe huko sio, bana mimi nakusudia khairi tu, nitafika. Nenda. Utajikuta nitokea Moshi. Huwezi kufika. Ndo maana ya maneno haya. Ni wangapi wanakusudia kheri hawafiki? Kukusudia kheri haitoshi, intekano lazimiane na njia aliyoiacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Njia aliyoiacha Mtume ni ipi? Ni ule Uislamu aliowaachia siku ile aya inashuka, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Ni ule imani ambayo Allah ametuambia fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Ni ule Uislamu ambao Allah anasema idha qila lahum aminu kama amana an-nas. Huo ndio Uislamu sahihi. Uislamu usibabaishwe, huo ndio Uislamu sahihi. Shikamana nao usiwache. Shikamana na Uislamu usiwache. Shikamana nao usiwache. Mwisho kabisa namalizia na athari mbili. Athari ya kwanza ya Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu ta'ala anhu, akiwa nasi matabi wale ambao hawajaadiriki masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Athari ya pili na waachieni athari ya Abdullah ya al-Imam Darul Hijra Malik bin Anas radhiyallahu ta'ala anhu, athari maarufu sahihi. Hudhaifa bin al-Yaman aliwakusanya, alikuwa anasomesha matabi. Matabi ni kibar, ni katika maulama wakubwa wanafunzi wa masahaba. Wakawa anawaambia maneno yafuatayo. Hudhaifa radhiallahu anhu akawa anawaambia maneno, anawaambia kullu ibadati, ibada yoyote, La yata'abbaduha ashabu Muhammad au lam yata'abbaduha ashabu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibada yoyote ambayo hawajaifanya masahaba wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fala ta'abbaduha, msifanye ibada yoyote, Uislamu wowote ambao hawakuwa nao masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, achaneni nao. Ndo maana ya maneno ya Hudhaifa radhiyallahu anhu. Kwa nini anasema fa innal awwala, hakika wale wa mwanzo masahaba, lam yada' lil akhir maqala, hawajaacha sehemu ya kutia neno kwa yoyote watakaokuja baada yake. Yani sisi Qur'ani, ndio maana nasema jamani, Uislamu ni dini ya kukopi, tukopi alivyotuelekeza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Tusianzishe anzishe na kubadilisha badilisha. Huo ndio Uislamu tunatakana tufuate. Fa innal awwala lam yada' lil akhir maqala, wa mwanzo hawajaacha sehemu ya mwisho, sehemu ya kutia neno ya watu wa mwisho, hakuna chochote cha kuongezea. Kisha akawaambia fattaqullaha ya ma'shara alqurra, mcheni Allah enyi kundi la wasomi. Anazungumza na maulama, ni sahaba anazungumza na watu wasomi, lakini si masahaba. Tayari fitna zimekuwa nyingi, makundi yamekuwa mengi. Maelekezo akawaambiaje? Ibada yoyote ambayo hawajaifanya masahaba wa Muhammad msiifanye. Kwa nini alitaja masahaba wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu wao ndio walikuwa wanaotekeleza ule Uislamu sahihi aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba ndio walikuwa ndio wameutekeleza Uislamu sahihi ambao ameuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamwambia fattaqullaha ya ma'shara alqurra, mcheni Allah enyi kundi la wasomi, wa khudhu tariqa man kana qablakum, fuateni njia ya waliokuwa kabla yenu. Matabi'i waliokuwa kabla yao ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fuateni njia ya waliokuwa kabla yenu. Haya ni maneno ya sahaba, na kabla ya hapo tumeona maneno ya Abdullah ibn Abbas, na kabla ya hapo tumeona maneno ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Ni maneno ya masahaba hayo, na kabla ya hapo tumesomeana aya na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uislamu sahihi ni ule aliouacha Mtume sallam, aliowaachia masahaba. Ndio hiyo anasema njia ya wema waliotangulia, njia ya masahaba wa Mtume sallam. Kwa nini wewe unashikamana na njia ya masahaba? Kwa sababu ndiyo Uislamu sahihi aliyowacha Mtume sallam. Ametuamrisha Allah, ametuamrisha Mtume sallama, na ndiyo Uislamu uliokamilika ulioachiwa masahaba, na ndiyo Uislamu waliotunasii masahaba wa Mtume sallama. Ule ndio Uislamu ambao tumenasiwa kushikamana nao. Kisha mwisho amalizia maneno ya Imam Darul Hijra, Al-Imam Anas bin Malik, Al-Imam Malik bin Anas Al-Asbahi Abu Abdullah rahimahullah ta'ala. Al-Imam Malik ana maneno anazungumza, anasema rahimahullah ta'ala, man ibtada fil islam bid'atan, mwenye kuanzisha katika Uislamu uzushi wowote, yaraha hasana, akauona uzushi huo ni mzuri. Yani ukaanzisha jambo lako, ibada yako, alafu kaona mashallah hii ibada nzuri, kama wale waliosema ma aradna illa alkhair, sio hatujakusudia isipokuwa khairi. Ukaanzisha mfumo mpya ambao hawaujui masahaba wa Mtume sallam. Faqad za'ama anna Muhammadan khana risala, mtu huyo atakuwa amedai na kuitakidi kwamba Muhammad amefanya khiana ya kufikisha ujumbe. Khana risala, amefanya khiana ya kufikisha ujumbe. Kwa nini? Kwa sababu Allah anasema lianna Allah yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Alimamu Malik akasema baada ya kusoma aya hiyo akasema fama lam yakun yawma idhin dina, lile ambalo halikuwa ni dini siku hiyo. Siku ipi? Aya hii inashuka, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, mwezi wa Dhulhijja, siku ya Arafa tarehe 9 mwezi wa Dhulhijja, siku ya Arafa.
Mwaka wa 10 Hijiria, fama lam yakun yawmaidhin dina, ambalo alikuwa dini kipindi hicho wa siku hiyo aya inashuka, fala yakunu liyawma dina, halitokuwa dini leo. Fala yakunu liyawma dina, halitokuwa ni dini leo, halitokuwa ni dini leo. Kwa nini? Utakuwa umekhalifu ule Uislamu alioacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo dini ni ile iliyokuwepo wakati aya hiyo inashuka. Tumeelewana ndugu zangu? Na huo ndio Uislamu ndikana tushikamane nao. Kinyume na hapo sasa ni Uislamu upotevu. Ndio ile sasa Mtume salama alisema sataftariqu ummati ala 73 firqa, utagawanyika umma wangu juu ya makundi 73, kulluha fi nari illa wahida, makundi yote yanastahili moto isipokuwa kundi moja. Akaulizwa, man hiya ya Rasulullah, hilo kundi moja litakalonusurika ni lipi ya Rasulullah? Faqala, Mtume akasema, ma kana ala mithli ma ana alayhi al-yawma wa ashabi, ni lile ambalo litakuwa juu ya mfano wa yale nilionayo mimi leo na masahaba wangu. Kwa hiyo Muislamu ni juu yako uangalie Uislamu aliyokuja nao, aliowacha Mtume sallama, aliyowaachia masahaba ni upi. Lazima ufuatilie na ujue, na hutojua illa bitaallum, isipokuwa kwa kusoma. Ukae darasani usome, katika kusoma utauliza maswali, alafu akili kichwani kwako bwana, sio? Uliza maswali ya msingi kabisa, uliza maswali ya muhimu sana. Kabla ya kuanza kuuliza maswali magumu, kwanza hakikisha unajua kusoma Qur'ani, unaijua kusoma vitabu vya Kiarabu vizuri unajua, alafu hoji maswali kwenye kila shekhe mwenye kulingania kwenye jambo lake, mhoji maswali kuhusiana na itikadi aliyonayo yeye. Hii ndio itikadi aliyokuwa nayo Mtume sallallahu na masahaba wake? Majibu yakiwa naam, sema alhamdulillah. Majibu yakiwa sio, achana nayo, achana nayo. Mfano wanaweza akaja, kuna watu wanaitwa Mashia Rafidha. Mashia asili hawa watu, asili hawa Mashia Rafidha ni Mayahudi. Asili asali Mayahudi, si Waislamu. Asili ni Mayahudi na si Waislamu. Shia na Asharia ni Mayahudi, si Waislamu, si Waislamu. Utawaona katika miongoni mwa misingi yao mikubwa ni kuwatani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake nini? Wameporomosha, wamewaporomosha wanafunzi wa Mtume sallallahu wote kwa kuwaona kwamba hawafai. Wamewaporomosha wote kwa kuwaona hawafai. Sasa ni Uislamu upi tutaufuata ikiwa masahaba wote hawafai? Hilo ndo swali la kuwauliza. Naam ndugu zangu. Kwa hiyo inshallah mimi maudhui yangu nitakomea hapo kwa leo biidhnillah. Tumeangalia kwa nini tunafuata njia ya wema waliotangulia. Sababu ndio hizo ambazo zinawafanya Waislamu. Ukiona baadhi ya mashekhi wanahimiza na kulingania watu walazimiane na Uislamu waliokuwa nao wema waliotangulia, wakiwakusudia masahaba wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu ndio hizo. Na kwa mwenye kutaka ufahamu na ziada ya masala, mfano ayati hizo, unarejea kwenye tafsiri za ahlul ilmi, unarejea kwenye tafsiri za wanachuoni, utaona maajabu. Wewe rejea kwenye tafsiri hizo, alafu angalia Waislamu wanachokifanya. Wallahi utashangaa. Utashangaa. Utashangaa na utaona ni mtihani. Lakini ndio hivyo, ni katika mambo ambayo ameshaelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inshallah mimi leo nitaishia hapa biidhnillah alkarim. Kwa tumezungumzia njia ya wema waliotangulia ambayo ndio Uislamu sahihi. Na barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.